Tunakwenda kupanda mlima. Kuna vitu vingi nilikuwa najiuliza, lakini Roho Mtakatifu akawa anaendelea kunipa maelekezo ya kanisa, na mimi nitazungumza leo kwamba Roho Mtakatifu anisaidie kuzungumza, lakini pia na wewe Roho Mtakatifu akusaidie kupokea kile nitakachozungumza. Sasa iko hivi, katika familia, wale ambao hatujapata watoto tutajifunza kwenye familia za wazazi wetu, lakini katika familia nitazungumza kitu cha msingi, baba pamoja na watoto. Katika familia za watu ambazo tayari labda umeoa na ukawa na watoto, lakini hata kama hujaoa ama kuolewa, siku moja utajikuta unaingia katika familia. Nanipata vizuri? Na kila mmoja uelewe, wewe uliyepandwa katika madhabahu hii, hata kama ni wa kike ama ni wa kiume, usiwe na plani kwenye kichwa chako kwamba utamaliza maisha yako hivyo hivyo. Siku moja nilikutana na binti mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kwenye familia yetu tuko watoto wa kike 7, lakini watoto wote wa kike 7 kuanzia dada yetu wa kwanza kuja wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka kufika 7, yeye alikuwa ni wa mwisho. Wote hatujawahi kutoka nyumbani. Tulijaliwa neema ya wazazi wetu kutupeleka shule. Akaniambia wote tumejaliwa, tuna neema ya kazi, kila mmoja yuko kwenye kibarua chake, lakini hatujawahi kumiliki miji. Kwa akaniambia, ilikuwa ni semina tunafanya. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, utaombea mengine, lakini mimi sijui kama hili linawezekana, kwa sababu ni jambo la familia, ni jambo la nyumbani kwetu, huwa hiko hivyo. Sasa wakati ananiambia jambo hilo, nilikuwa nafikiri vitu vingi sana. Yako majira watu wanapokuwa kwenye ufalme wa Mungu wanajiwekea mipaka. Naomba nisikilize vizuri watumishi, niko nazungumza na ninyi. Wanajiwekea mipaka kwa sababu tunapitia kwenye mambo mengi ya kifamilia, na yale mambo yanakuwa ni kama yametengeneza kitu kinachoitwa ngome kwenye fikira zetu. Kwa hiyo kwenye ile nafasi ya Mungu tunaiondoa, tunaweka lile jambo ambalo limekuwa ni msiba wetu katika familia. Na kwa sababu hiyo tunakaa ndani ya Mungu, lakini hatuna imani ya kuvuka kutoka kwenye mambo yale tuliyoyaishi zamani. Niko naongea na mtu? Kwa hiyo unatembea ndani ya Mungu, lakini umeweka mipaka kwamba kuna vitu Mungu anaweza kufanya, kuna vitu haviwezekani. Sasa unapokuja kwenye hizi ibada, kuna kitu nataka nikiondoe kwenye fahamu zako.
Ndio maana tuko hapa kwenye ibada za kanisa la Calvary chini ya mpako wa mafuta Baba wa Miale ya Moto. Huduma ambayo Mungu amenipa ni kuondolea watu zile stress, ile mifadhaiko, namna ya kuchanganyikiwa. Na kama unanifuatilia sana kwenye media, utaona jumbe zangu ziko tofauti kidogo. Mtu mmoja akaniambia, Kanyambo, mbona unatumainisha watu wengine hawajaamini, lakini unawaeleza habari za mambo makuu wakati hawajamjua Mungu? Nikamwambia Paulo alianza kutabiriwa mapema sana hata kabla hajakutana na nuru ya Yesu. Lakini watabiri wakubwa wakaanza kumsema kwamba hatakuwa rungu la Mungu, atafanya vitu vikubwa. Na alikuwa anazungumzwa katika Ufunuo, lakini watu hawakujua. Siku moja yule Paulo aliyekuwa anafanya, anaitwa Sauli, aliyekuwa anafanya vitu vibaya, siku moja alikutana na Mungu. Na kati ya watu waliovunja rekodi ambao hawakukutana na Yesu kama mitume waliochaguliwa 12, Paulo hakuwa miongoni mwa wale mitume 12. Yeye alitokezea tu. Na siku hiyo maandiko yanasema alikuwa anatoka zake ana walaka. Na ule walaka ulikuwa umeandikwa, kuna mahali alikuwa anakwenda kuliuzi kanisa. Kazi yake ilikuwa ni kuwaburuta watu wa Mungu. Sikilize vizuri sana. Alikuwa anafanya vitu vikubwa na vya ajabu sana. Maandiko yanasema alikuwa ni Farisayo. Alisoma chuo kimoja cha Gamalieli kule. Vile vyuo vya Gamalieli vilikuwa ni vyuo vikuu sana vilivyofahamika kimataifa. Alisoma mambo ya theology, alisoma mambo ya dini. Lakini ukisoma historia, alianza kusemwa kwamba angeweza kuwa mtu mkuu katika mitume. Watu hawakujua. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaendelea, amekamata waraka anakwenda kufanya uharibifu. Yesu akakutana naye, akamuita kupitia kwenye ule mwanga, sihubiri nafundisha, Sauli, Sauli. Alafu jamaa alivyokuwa jeuri akamuuliza, huu nani wewe? Yesu akamwambia, ni mimi Kristo unayeniuliza. Saa ile ile maandiko yanasema akaanguka, vitu fulani kama magamba vikadondoka kutoka machoni pake. Aliponyanyuka, Biblia haikutueleza vizuri kwamba ile barua alipotezea wapi, lakini hakuinuka tena na lile wazo la zamani. Aliinuka akiwa na wazo jipya. Pigia makofi Yesu. Sasa kuna kitu kinaitwa majira ya Mungu, na majira haya watu huwa hawayajui. Tunapotamka neno la baraka hata kwa wale wasioamini, kuna namna ambavyo Mungu anawaandaa kesho kuwa watumishi watakaosimama katika zamu zao. Akaishi hivi, akaishi vibaya hivyo, lakini siku moja akamjua Mungu, akatembea katika neema. Nini kitu hiki tunajifunza ndani yake? Tunajifunza kutotembea na kitu kinachoitwa historia. Historia itakuumiza. Watu waliomjua Paulo miaka ile walisaidiwa na mtu mmoja anaitwa mwana wa Faraja, alikuwa anaitwa Barnaba, kwa sababu ya kitu kinachoitwa historia. Walipomuona Paulo tayari ameshakutana na Yesu, amebadilishwa, sio yule, walitaka kukimbia kwenye makusanyiko ya Barnaba. Barnaba akamwambia tulia. Akamshika mkono Sauli, tayari ameshabadilishwa ni Paulo, akamtambulisha kwao. Akamwambia, yule mliyekuwa mnafikiri ni muuaji, yule mliyekuwa mnafikiri ni mtu asiyefaa, sio hivyo. Maandiko yanasema aliposimama kwa dakika chache alivunja rekodi. Watu wakashangaa yale maneno ya Farisayo yaliyokuwa yamekolea upako na nguvu za Roho Mtakatifu yametoka wapi? Kumbe Mungu Sio Mungu wa historia. Saa yoyote na dakika yoyote anaweza kufanya mambo. Sasa historia ile binti aliponieleza akaniambia, unajua kwetu hatuolewaki, tuko saba, wote tuko hivyo hivyo na nini. Nikajua huyu anatembea na historia, hajamjua Mungu tunayemtumikia. Nikamweleza inawezekana jambo jipya kutokea, hata wewe ambaye ulikuwa unafikiri sio yule, ukafanya mambo makubwa. Nikamtoa katika historia. Leo nazungumza na wewe, yule aliyekuwa anaonekana anatembea katika historia ya watu wasioolewa, kama sikosei atakuwa na mtoto wa pili, kwa sababu ilikuwa ni nyuma kidogo. Mungu amefanya jambo jipya. Kuna mtu ananipata? Sasa mshike mkono jirani yako, mwambie usitembee na historia. Mungu ni mbadilisha historia. Sasa kuna watu wengine hata kwenye malazi wanaugua malazi, malazi yanaua familia. Kuna familia zingine zinapitia malazi makubwa sana. Unakuta ugonjwa fulani ulimuua fulani, ugonjwa fulani ulimuua fulani. Hata mwingine anajikuta ameingia kwenye ufalme ana historia. Kwa hiyo hata anapoingia kwenye madhabahu tayari ana vitu vyake vya kihistoria. Anapingana na ile nguvu ya Mungu. Leo nazungumza na watoto. Mimi niko hapa ni baba. Nataka niseme hivi. Kila nguvu iliyosimama kinyume na wewe kwa namna yoyote, tuko salama kuhakikisha wewe unawekwa huru na kutolewa. Ndio maana nazungumza kama baba, ni kwa salama kile kilichokusudia kuwa kinyume na wewe kinaondoshwa na mkono wa Bwana unakuwa pamoja na wewe. Ndio maana tuko hapa, mpigie makofi Yesu. Kuna mtu anazungumza naye bado na stress mpaka hapo. Sasa shida unatupa shida kwa sababu wewe unakuja na vitu vyako vya nyumbani. Unajua kwetu hatuolewaki, unajua kwetu tuna magonjwa mengi, unajua kwetu hatujawahi kuinuka, unajua kwetu maisha huwa ni magumu, unajua kwetu tuko hivi. Ndio maana tumewaambia watendakazi wawafukuze watu wanaokaa nje. Wengine wanakuja na imani, wanaharibiwa na watu wanaowakuta nje. Kabla hajaingia kanisani anamwambia karibu, lakini mimi nimekuja hapa nina matatizo. Yaani badala ya kumweleza uzuri wa Mungu anamueleza matatizo. Hayo ni ya kwako na babu yako. Lakini tukiingia malangoni pa Bwana, iko shangwe, iko amani, iko furaha, iko kicheko. Ndio maana Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Sasa nyumbani kwa Baba ni tofauti na kwenye nyumba zetu. Wakati mambo kwenye nyumba zetu yamekuwa ni magumu, nyumbani kwa Baba kuna furaha tele. Wangapi wanamwamini Baba wa miali ya moto? Wangapi wanamwamini Baba wa miali ya moto? Kwani una wasiwasi gani? Utafanikiwa tu. Vitu fulani vitatokea. Tuko hapa kuhakikisha unakuwa salama. Na hii siongei kwa kujimung'unya mung'unya, ninamaanisha. Kuna wengine walishafubaa, wengine tutawalazimisha kuingia kwenye baraka kwa sababu hata kichwa chako kilishapinda. Tutakikunjua tu hivi tukulazimishe kuingia. Halafu zikitokea unakuwa unasema hivi na mimi nimetokemo. Umetokemo kwa nguvu ya madhabahu. Tutakutoa, unataka utaki, tutakutoa. Unataka utaki, utajenga nyumba katika jina la Yesu. Unataka utaki, utaolewa kama ni mwanamke katika jina la Yesu. Unataka utaki, hata kama ni magonjwa ya babu yako tutayabandua na utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Tunakulazimisha, Jesus mighty name. Tunakulazimisha. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Huyo amenielewa ninachomaanisha. Kuna watu watumishi wa Mungu wao wanakataa. Sina mafuta mimi ya kawaida ya kukwambia ngoja tujaribu. Tunamwamini Mungu aliyetuita, kuna kitu kitatokea kwa ajili ya maisha yako. Tikisa jirani yako, mwambie usiogope. Mwambie hata kama una kansa, kwa jina la Yesu itaondoka. Hata Kama una kifua kikuu, kwa jina la Yesu kitakuachia. Hata kama una HIV, kwa jina la Yesu itakuachia. Hata kama umeachwa, kwa jina la Yesu aliyekuacha atarudi. Pigie makofi Yesu mazuri. Punga mkono wako hewani namna hii. Unaelewa vizuri sana? Unaelewa ama uelewi? Unaelewa ama uelewi? Unaelewa ama uelewi? Unamwamini Bwana ama umwamini Bwana? Pigie makofi kama unamwamini mfalme wa amani. Haleluya. Haleluya. Tusome kaandiko kamoja wakati natambaa siku ile ya Ijumaa nafikiri ama Jumatano, niliwaeleza watu fulani wa Mungu. Kulikuwa na kitu hapo ambacho Roho Mtakatifu anataka tukisikie leo. Ni muhimu sana kusikia vitu vya kiroho. Unapokuwa umefika mwisho, mambo yamekuwa magumu, ni lazima ufike mahali usikie vitu ambavyo saa zingine unakuwa hujawahi kuvisikia, na hivyo vikuinue tena, vikupeleke mahali pa utukufu. Mara nyingi watu wanasikia vitu vibaya, vitu visivyokuwa na matunda, na vitu hivi vinapokuwa vinasikika kwenye masikio ya watu, watu hukata tamaa, hushuka moyo. Lakini niko hapa nabii wa Bwana kukwambia, majira ya Bwana yakitimia, kila kitu kinaweza kuwa sawa. Sasa usiogope. Sasa wakati nazungumza kama baba, nafundisha habari ya nguvu ya baba pamoja na watoto. Kila siku utakapokuwa unakaa, watumishi wa Mungu, waeleze watoto wako ya kwamba liko tumaini. Hata kama unakuwa kwenye nyumba ya kupanga, usiwaeleze wanangu, haya ndio maisha, kila mmoja ajitafutie kama watoto wa bata. Anza kuambia mimi ni baba yenu, kila kitu kitakuwa sawa. Hata kama wamekuona mwenye nyumba anakufukuzia kodi, usiwaeleze namna ambavyo mambo ni magumu. Waeleze wanangu, leo ni saa ya kodi, lakini kila mmoja atamiliki nyumba yake kabla sijaondoka duniani. Waeleze vitu hivi vinaweza kutokea tukivinena. Sasa ukiwa kwenye nyumba ya kupanga unakusanya watoto na wajaza hofu. Wanangu, saa yote tunaweza tukafa. Nani anakufa? Utatangulia wewe, watoto watabaki. Usiwajaze hofu. Sawa? Zungumza vitu katikati yao. Waeleze neno la tumaini. Hata kama unaona kuna vitu havijaenda vizuri, viseme. Wewe ni nabii. Hatuishi kwa maneno, tunaishi kwa neno. Neno la Mungu limejitosheleza kutupa kila kitu tunachokitaka. Sema katikati ya watu. Hii ni nguvu ya madhabahu asubuhi ya leo. Amini tu, kuna kitu kinaweza kutokea. Sasa katika maisha yakiwa yanaendelea, taarifa zilitoka, na wakati taarifa hizi zinatoka, majira hayakuwa majira rafiki. Lakini mtu aliyekuwa amesimama kama madhabahu akanena siri za mbinguni. Leo nataka uchukue hiki, kitakusaidia. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari ule wa kwanza. Msomaji wangu, nisomee maandiko hayo. Usizungumze na kizazi chako tofauti.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7,
Neno la Bwana linasema, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari wa kwanza.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii, sikiliza vizuri, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake
Basi akida yule mfalme ambaye alikuwa akitegemea mkono wake
akamjibu yule mtu wa Mungu akisema,
akamjibu yule nabii wa Bwana akisema,
Tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
Tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
je, jambo hili lingewezekana?
je, jambo hili lingewezekana?
Akamwambia, angalia,
Akamwambia nabii wa Bwana, angalia,
wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Basi palikuwapo watu wanne wenye ukoma
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
penye lango la mji,
penye lango la mji wa Samaria.
wakasemezana, mbona tunakufa, tunakaa hapa hata tufe?
Mbona tunakaa? Wakasemezana wao kwa wao, mbona tunakaa hapa kwenye mawazo ya zamani mpaka tufe?
Tukisema tutaingia mjini,
Tukisema tutaingia mjini, mjini pana njaa, na tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile.
mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami,
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami,
wakituhifadhi hai tutaishi,
wakituhifadhi hai tutaishi,
wakituua tutakufa tu.
wakituua tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko,
Basi wakaondoka kabla
ili waende mpaka kituo cha Washami.
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Rudia tena hapo. Na walipofika pale walipokuwa Washami,
kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari
kumbe hapana mtu, kwa sababu Bwana alikuwa amewashikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi
na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
kama kishindo cha jeshi kubwa.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli
Wakaambia, tazama, mfalme wa Israeli
amewaajiri wafalme wa Wahiti
amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali kugiza bado,
Wakaziacha hema zao na farasi zao
wakaacha hema zao na farasi zao na punda zao
na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
na vile vile kilivyokuwa,
Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo,
Wale wakoma walipofika mwisho wa kituo,
waliingia katika hema moja wakala
waliingia kwenye hema moja wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu
na kunywa. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha.
na mavazi, wakaenda wakaficha.
Wakarudi wakaingia katika hema ya pili,
Wakarudi wakaingia kwenye hema ya pili,
wakachukua vitu wakaenda wakaficha.
wakachukua vitu wakaenda wakaficha.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema.
Leo ni siku ya habari njema, na sisi tutanyamaza mkingoja hata kwamba
Leo ni siku ya habari njema, nasi tunanyamaza ili tungoje kupambazuke, madhara yatatupata.
madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Luka kidogo ili tumfikie yule mtu aliyekanyagwa kafa, twende tukamwambie mfalme.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji,
Wakaenda wakawaita mabawabu wa mji,
wakawaambia, tulifika kituo cha Washami,
wakamwambia, tulifika kituo cha Washami,
tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa,
kumbe hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa,
na hema zao kama walivyoziacha.
na hema zao kama walivyoziacha.
Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme.
Ruka mstari kidogo hapo, twende ruka kama mstari mitano hivyo.
Mstari wa 10.
Tokea vipi? Na saa zingine unajiona kama panzi kwa namna yako, lakini Elisha alisema kesho unga mweupe utauzwa. Na walioleta habari njema hawakuwa watu wakuu, ni wenye ukoma. Namna yako hiyo hiyo ulivyo na watu wanavyokutazama, unaweza ukaleta habari njema kwenye familia yako. Pigia makofi Yesu mazuri. Yaani unaleta habari njema mpaka wanashangaa. Hata yule Ashura tuliokuwa tunaona kwenda shule alimaliza na mwisho, naye ameleta habari njema kwenye familia. Hata huyu Musa tulikuwa tunamuona alikuwa ni failure. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa umeingia darasani ukafeli. Kufeli darasa sio kufeli maisha. Watu ambao wanafanya vizuri zaidi ni wale ambao wakwenda shule. Na ninaposema hivi, usitoroke shule ukasema Kanyamba alifundisha wanaofeli ndio wanaona maisha. Nataka nikueleze, ulifeli kwa bahati mbaya, hukutarajia kufeli, na saa hiyo hiyo unayaona maisha kama vile hayapo. Sikiliza, kama ulifeli kwa namna Ambavyo ulikuwa unaishi, kiwango chako cha ufahamu kilikuwa kimetekwa. Maadamu umemjua Yesu, kuna kiwango ambacho Mungu anataka akupeleke. Usijidharau kwa namna yako, naomba usimame juu. Usijidharau kwa namna yako, namna yako ulivyo, unaweza ukabadilisha mambo. Iamini madhabahu.